Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, ni asubuhi ya Jumapili leo, watu wakikusanyana, wazee kwa vijana, baadhi ya vijana wakiwa wanacheza boli, huku wazee wao wakijiburudisha na kahawa baada ya kumaliza kuoga kiasi kwa kujipa exercise mbalimbali za kupunguza mwili, wengine kwa ajili ya afya. Hivi sasa kidogo wanatamata na kufurahi kiasi kwa kupata kahawa. Na alhamdulillah, mashallah, ni katika kibanda cha Early Birds Banda kilioko sehemu ya Nyali kama mnavyokiona. Hichi ni kibanda chenye faida nyingi, kinawapatia watu mbalimbali asubuhi kukiwa na cardio exercise mbalimbali, kukiwa na sports ya swimming, watu kuoga, vile vile boxing pia watu wakipiga zoezi vizuri. Baada ya hapo kumaliza, walio na hamu na kahawa, kuna na vitu kiasi hapa vile vile huwa watu wanapata, wazee kufurahika kiasi, kutia story mbalimbali na kuchangia katika mawazo, kila mtu kusaidiana. Alhamdulillah, kama unavyoona sasa watu wanapata kikombe cha gahawa kiasi. Na hapa huyu ndo mwenyewe cha Sheikh Abeid, yeye ndo mwenyewe muassis, yani yeye ndo CEO wa kibanda hichi, akiketi pambizoni mwa Ustadh Muhammad wakipata gahawa kiasi kwa ajili ya kuchangamsha bongo asubuhi bwana. Alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mnara.
Abdul Wahab aswali sana pale.
Mnara huko. Je,
Je, za kutueleza faida ya watu asubuhi kuja kukusanyika mahali kama hapa?
Wallahi, kwanza kuna faida kubwa kwamba siku inapoanza alfajiri, ukipata kuja hapa na viungo ukavichemsha kidogo, basi siha hupata nguvu. Hiyo faida ya kwanza hiyo.
Naam.
Faida ya pili ni upata mjumuiko kama huu.
Tayib.
Kila mtu aweza kunywa chai kwake, akanywa kahawa kwake na tende, lakini kuja kwa pamoja, hivi ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyotuhusia sisi kuja pamoja.
Tayib.
Na katika kuja pamoja huzungumza maneno mengi ya dhihaka, lakini ya muhimu pia hupatikana katikati ambayo yatasogeza mbele mujtamaa wetu.
Ndio.
Shukran.
Mwanzo tulikuwa tukija basi. Tulikuwa tukija hapa bana, tukikaa tu hapa chini, hatuna kibanda. Wakati tuna sherehe za yani breakfast, tukikodisha ile vile viti. Mwenye kutoa 500 1000 kwa tukipanga. Tukashauriana tutengeze kibanda. Kuna baadhi walipinga na baadhi wakasupport. Lakini alhamdulillah tukapata wengi wakushajia hiyo mambo ifanyike. Na wakati wa kuanza kujenga ili kibanda pia kukatokea na msukosuko. Hawa majirani hawakupendelea. Tukafuatwa huku na huku, lakini alhamdulillah tukapata wenzetu hapa wana influence huko mbele. Tukaenda tukapata usaidizi na kwa serikali pia wakaturuhusu, ndio tukapata kujenga.
Nilichokigundua katika baraza hii ni kuwa moja katika malengo yake ni kusaidia mujtamaa kupitia mazoezi, kupitia malezi ya watoto na hata pia kupitia kusaidia vitu ambavyo vimefungamana na dini ya Uislamu, kama mfano kusaidia madaris.
Na sasa hii banda hili hatusaidii sisi, lasaidia hata wale wajioni wanaokuja, wanawake kuja kuswali hapa, kuja kubadilisha nguo pia lawasaidia. Na mambo mengi yanatokea hapa. Kama hawa wavuvi walikuja, waliomba msaada wa nyavu, tukawasaidia alhamdulillah. Na sasa wamepata na boti, waendelea. Karibuni hivi kulikuja madarasa hapa ikataka kufanyia mchango, jamaa wakajitolea Al-Shifa, tukawasaidia kiwango cha kuweza kuwasaidia, na tusema tuko zaidi pia kuwasaidia siku zingine inshallah future.
Anlia ama maji ya chumvi alikuwa akimsumbua.
Anlia.
Haya
Waona hizi kuletea balaa hizi.
Ndio.
sijamuona Sofi kulia.
Ukisema maneno serious ndio haya.
Ya sema hajamuona Sofi kulia sasa.
Ndio haya. Manake siku hizi kupata scholarship za serikali is almost impossible. Huwezi kupata. Shafahamu? Nani na wataleta vitabu library, watakatengeza library, walete na vitabu, walete na nini. Mambo mengi tutafaidika.
Na pia tumeona katika baraza hii ya kuwa miongoni mwa gunzo linavyoendelea katika baraza hii ni kuwa watu wanazungumzia katika yale mambo kwamba yanasaidia mujtama kama tulivyosikia.
Wallahi alhamdulillah, tuna furaha kubwa kwamba tuna wazee wetu na vijana tunafaidika na hili banda kwa sababu tunapata mahali pa kukutana asubuhi, kama vile ndugu yangu Garwani alivyotanguliza kusema mwanzo, na tunapiga mazungumzo, tunapewa mawaidha na pia tunafanya mazoezi.
Ndio.
Zamani nikija nilikuwa sina morali ya mazoezi kitambo.
Naam.
Hii bichi ilikuwa nikija kitambo sana, lakini ilikuwa haina watu vile iko sasa.
Naam. Ndio.
So ukija waona hakuna company.
Ndio.
Nilikuwa nikienda madhubaha unaona furahika nini, lakini tume create kitu ambacho mtu nao hupendi kukosa.
Ndio. Ndio.
Kila siku ukija, because unapata wenzako, mnapata group, mnafanya mazoezi kwa pamoja, na faida yake tunakaa, tunajuana, tunazungumza maneno yote ya furaha na hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
So kina faida kubwa, tuna faida kubwa ya kukutanisha watu, tukitokea dhiki mpaka watu hutufata wakiwa na nini zao, na tunajaribu kusaidia.
Naam.
Ndugu yangu alivyozungumza, hii ni community based project.
Naam.
It covers watu wa category tofauti tofauti. Kuna generation zaidi ya tatu ambazo zakutana hapa, watu wale ambao ni over 70 years, wale kama sisi over 50 na wale over 30 na watoto wadogo.
Naam. Naam. 30, 40. Naam.
So kuna elimu kubwa sana yapitika hapa ambayo imeleta mwamko kwa hapa, na tukianza hapa inaenda mpaka mitaani kule, na projects ambazo zinazofanyika hapa ni nyingi.
Naam. Ndio. Naam.
Apart from hizi za hapa baharini, kuna hizi za kidini na za kidunia.
Naam. Naam. Naam.
Of late kumekuwa na international swimming competition imefanywa hapa, football, sea football na mambo mengineyo.
Naam, naam. Naam.
Kwa ufupi, kuna faida nyingi sana ya kiafya. Watu ndugu zetu wengi ambao unaona watembea barabarani ni wagonjwa because hawana exercise yoyote.
Naam.
Ile kutembea tu kuanzia mwanzo na mpaka mwisho wa hii bahari inaleta manufaa mengi sana kwa.
Exercise kutosha hiyo. Manufaa. Naam.
Itoshe, tumejitahidi.
Naam.
Kuna coach tumeweka hapa ambaye twamlipa Ali Banda, anafanyisha watu cardio, mazoezi ya cardio asubuhi kila for 1 hour kuanzia saa 1 mpaka saa 2 for free.
Naam. Naam. Cardio ndio. Naam. Naam. Naam.
Kuna parking, kuna mazoezi ya kuogelea.
Naam.
Kama leo tunakutana pamoja na nyinyi, mmekuja kutoka Fort Jesus Aquatic, mmekuja hapa tumeshikana for fun, lakini we going to swim about 2 kilometer yeah, baharini.
Naam. Naam. Naam.
So ni vitu ambazo vinajenga afya. Naam.
Shukran bana.
Basi huyu pia ndugu yetu Karisa yuko hapa baharini, labda atakuwa na kitu nitaka kumuuliza.
Habari yako Garissa?
Nzuri sana labda.
Ni Garissa ama Karisa?
Karisa, Karisa.
Karisa.
Ama Spy kwa jina jingine la umaarufu.
Spy. Spy ni mtu yule mwenye kuchunguza.
Mchunguzi.
Hilo ndo jina langu la hapa.
Hilo ndo spy. Sasa wewe uko hapa ni kazi yako spy.
Mimi kazi yangu hasa mi ni professional photographer na pia ni one of the lifesavers.
Naam. Katika ajali hapo.
Katika Nyali mi ndio secretary wa life saving.
Naam.
Bwana Abeda Lamud ni rafiki yangu wa zamani, lakini hapa sisi tumezoea kumuita Simba.
Ndio. Simba.
Ni rafiki yangu na ni ndugu yangu, na nafurahi kuja kwake hapa.
Ndio kabisa.
Imeleta utangamano mkubwa na imeleta umoja kwa jamii yote kwa jumla.
Ndio.
Ni mtu habagui dini, habagui rangi, habagui kabila.
Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa.
So I personally, yeah, mimi personally nina mwenzi na nina msalute.
Ubinadamu. Ndio.
Leo tumepata ugeni kina Bwana Omar Abeid na Sheikh Mohamed na vijana wao hapa kutoka Fort Jesus Aquatic. Wamekuja kututembelea Jumapili hii na tumeogelea takriban kilomita 2. Tumekwenda against the current at least 2 kilomita takriban.
Naam.
Nitawatumia kwenye grupu yenu muda ambao tumeswim na time tulioswim.
Ndio.
Tumeswim sote na Ustadh hapa Abdul Salam, imamu wetu wa Masjid Rahma, na inshallah tumefurahika.
Naam.
Nafikiri afya atatuelezea zaidi Sheikh Abdul Salam, tafadhali.
Naam, wewe kama imamu utahusisha maimamu wenzako vipi kujihusisha katika mambo kama haya nao ya kujiweka kiafya? Maanake pia tunaambiwa alimu auladakum asibah. Je, kuna faida gani utawaambia na imamu wenzako ajihusishe mambo kama haya?
Alhamdulillah, imamu wenzangu naambia kweli wa mambo, kwanza lazima tujali afya yetu, kwa sababu mazoezi, almu'min alqawi khairu wa ahabbu ila Allah min almu'min adhaif.
Naam. Mumin dhaif, naam.
Mu'min ambaye ana nguvu, ako fit, anapendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mu'min ambaye dhaif, ako weak.
Kabisa, naam.
Wa fi kulli khair, lakini zote wana khairi.
Naam. Niwekea kheri ndani yake, naam.
Wana khairi. Na wasia maimamu wenzangu kujoin katika hii group ili waweze kueneza dawa, kwa sababu ni pia ni wasila, ni njia ya kueneza dawa katika hii group, na pia kuwahimiza vijana wetu wajue kuogelea, kwa sababu kuogelea inakusave nafsi yako na pia unawasave wale wengine.
Naam. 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 Naam.
Waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia, atakaye kuokoa nafsi moja atakuwa kama amewaokoa wote.
Jamia, naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nawahusia wote tushirikiane katika hii group na tuwafundishe watu wetu, watoto wetu, marafiki zetu kuogelea.
Tayeb. Naam, tafurahi inshallah siku nyingine kitakapokuja kuhudhuria uwe una maimamu wenzako mbalimbali uliokuja nao kama leo, maanake tuko na imamu wetu wa Mandhry na hapa leo tumpata kujua imamu mwingine mpya, na inshallah waje kwa wengi tupate kukusanyika, iwe tufanye dawa.